Kwa amani katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana, asante sana. Karibu kwa ajili ya matangazo, lakini kabla hatujapata matangazo, hebu tuwapongeze watoto wetu kwa uimbaji mzuri kwa mazito matatu. Asante sana watoto, Mungu awabariki sana, awabariki pamoja na walimu wenu. Amen.
Niombe watumishi wa Mungu tulete hicho kiti hapa pamoja na hiyo nani hapo mbele. Baba Askofu, mbele yetu tunayo ibada ya kuweka wakfu kama matangazo yalivyosema. Chukueni hatua familia, wale mlioleta hii sadaka mpite mbele wakati tunakwenda kuweka wakfu hiki kiti.
Haleluya, haleluya. Kila kinachoonekana katika kanisa kimetoka kwa watu, ni sadaka ya watu. Maendeleo ya kanisa ni kutokana na sadaka ya wale wanaompenda Yesu Kristo. Unapoliona kanisa linapendeza hivi, ni jasho la watu. Walitoa jasho wakapata mali, wakaona wasikae nayo nyumbani, wailete hapa kanisani. Na ndiyo haya yanatupa furaha na nguvu za kumtumikia Mungu. Mbarikiwe sana nyote ambao mmemtukuza Mungu kwa sadaka zenu. Haleluya. Sasa leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watumishi ambao wameona kanisa lipambwe kwa vitu hivi. Hata watakapokuwa wamelala, hizi sadaka zitaendelea kunena mbele za Mwenyezi Mungu. Na mimi naomba niwasomee maneno haya ambayo yapo katika Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba muyasikie na kuyapokea. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo liinuliwe katika maisha yako. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutengeneza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote katika maisha yako na kuzitakabali dhabihu zako zote. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako katika maisha yako na familia yako. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu, unawafahamu watumishi wako hawa ambao wamesimama katikati ya madhabahu hii. Mungu, ninakuomba kwa sababu umetuagiza ya kwamba kila aombaye hupewa, na sisi makuhani wako umetuthibitishia ya kwamba mkiwaombea watu wangu kwa moyo wa unyenyekevu, mimi nitashuka na nitawabariki. Ninaomba sasa kwa nguvu na mamlaka yako, iangalie mioyo ya watoto wako hawa ambao hawajamletea mwanadamu sadaka hizi, wameleta kwa ajili yako, kwa sababu wanakupenda, kwa sababu wanakuheshimu, kwa sababu wanajua kile walichonacho kuanzia miili yao, wanajua vimetoka kwako. Ninaomba Mungu, ninapowabandikia mikono yangu juu yao, Baba, wewe ukaweke utukufu wako ndani yao, wawe na amani, wawe na furaha. Tena Mungu, kama ulivyoahidi katika neno lako, uzitakabali sadaka zao ambazo wameziachilia katika madhabahu tangu ujana wako mpaka leo, zote uzikusanye, uzilete katika sadaka hizi, na kisha uwabariki.
ili wakuone kwa upya katika maisha yao. Ninaomba kwa ajili ya afya yao, afya zao Mungu wetu zikawe imara, ili waendelee kukutumikia. Chochote alichokikusudia adui katika maisha yao tunakikanyaga na kukatakata kikaondoke, ili wewe peke yako ukatamalaki katika maisha yao. Ninawabariki na kuwawekea damu yako takatifu katika maisha yao, kwa jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako takatifu. Amen. Naomba mpige makofi. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Makofi na vigelegele huko jamani. Asante sana, asante sana.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Asante sana. Tunawashukuru mno, tunawashukuru mno.
Baba, katika jina la Yesu, hii ni sadaka iliyotolewa na watoto wako. Kiti hiki kitatumika na mtumishi wako askofu atakapohudumu katika ushirika huu, na meza hii itatumika kwa ajili ya kueleza shughuli za kanisa lako. Ninavitakasa kwa damu yako Yesu Kristo, vikalete utukufu katika kanisa lako. Ninaviweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Sasa tusaidie kukileta kiti mliokuwa mmekileta ili kikae hapa na Baba Askofu aweze kukizindua kama kilivyowekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa wakati huwa anaendelea kukileta kiti pamoja na hii meza, hebu niombe tumshukuru Mungu kwa mazito matatu na kuwashukuru wenzetu ambao hakika Mungu amewatumia kuileta sadaka hii kwa mazito matatu. Asante sana, asante, asante, asante. Mungu awabariki sana kwa kweli. Sawa. Hapo imekaa vizuri. Basi niombe kwa wakati huu sasa tusimame. Tusimame, tutashirikiana wimbo namba 300, namba 359. Namba 359 beti 2, tunapokaribisha mhubiri wetu.
Bwana, oh, waliookoka watakusanyika mbele zake Bwana. Oh, watamwimbia oh, Bwana, oh, Bwana, haleluya. Wewe watamwimbia. Nisaidie kuimba, kama hautakuja kuimba tena, kumbe na kesho utaimba. Oh, Bwana, haleluya. Tanzania tutaimba. Yes Lord, ndiyo Bwana, ndiyo Mungu wangu, ndiyo Jehova. Wewe ni Mungu unaishi, wewe peke yako, hayuko Mungu mwingine chini ya jua Jehova. Na ndio maana tunajileta tena mbele za uso wako kama jinsi tulivyo, wala hatuwezi kutegemea haki yetu wenyewe, ila tunaanguka kwenye madhabahu hii na kwenye hema hii ya kukutania, tunajikonekti mbele za uso wako, mioyo yetu ikiwa imejaa hofu, tunanyenyekea Bwana, uturehemu, ukatusamehe kwa kadiri ya wingi wa neema yako. Uje mahali hapa Bwana, utamalaki katikati yetu, ili kwamba kama adui shetani amepenyeza chochote kipate kuharibiwa. Neema yako iliyo kuu isimame, e Bwana Mungu, jidhihirishe ukaseme nasi, kwa sababu tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu aliye hai. Baba, tunaomba na kuamini, watu wote tuseme amen. Piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Kama una amani, mshangilie Mungu wakati unaketi. Piga makofi mengi na vigelegele. Kristo mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umekaa na mtu ambaye hajachangamka, unahama, unakaa kwenye kiti kingine. Ndio maana tumepandisha na viti kule juu. Ukiona umekaa na mtu ambaye hamwezi mkagonga, hauwezi ukashikana naye mkono, ukikaa naye unakosa amani. Viko viti kule unaweza ukaenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye ibada ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa ajili yetu sisi sote, ametulinda, ametupigania na sisi tu wazima wenye afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu tumefika hapa Katavi tunaendelea kuishi vizuri. Mwenyekiti wa Elia Mission pamoja na kamati yako mmetutunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nalala juu kabisa kule ghorofani kule juu kabisa, na leo hata malaika nilikuwa sipati shida kuwasiliana nao, walikuwa wakitaka kuja tu hapa Katavi wananikuta niko huko juu. Kwa hiyo tumelala mimi na mke wangu Anastasia na Esther, tumeenjoy maisha. Asante sana, Mungu akubariki na Mungu wa mbinguni awabarikie sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji wa ushirika huu wa Mpanda mjini tunashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukianzisha jambo fulani, akija mchungaji linakwama. Mimi nikiwa hapa tuliwahi kufikiri tuanzishe kuweka signboard nzuri kuliko signboard zote za makanisa ya kanisa la Moravian Tanzania, na hii ndio signboard bora kuliko signboard zote za makanisa ya Moravian Tanzania. Na asante, umefika hapa. Hii kazi ilikuwa ukifika wakikwambia gharama zake unakata tamaa, lakini umefika umejitia moyo sana. Kwa miezi michache mmemaliza kazi ya ujenzi.
Ni joto, na tulisemaga ili kanisa lisiwe la mafeni, ili kanisa ni la kufunga IC. Tumpate mtu mmoja mtumishi wa Mungu atoe sadaka ya IC hapa, mfunge madhabahuni wakati mnafikiria. Tunaweza kumkuta mtu huyo humu kanisani. Katika kitabu cha Mithali sura ya 30 nitasoma mistari michache, wa 7, wa 8 na wa 9. Tutajenga tafakari yetu hapo, tutakuwa tunamaliza kwa siku ya leo. Mithali ndile somo la Injili lililoko kule kwenye Injili, nimeshahubiri asubuhi, nimeamkia Baraka TV, nimeshalihubiri hilo somo lililoko kwenye kiongozi kalenda la Injili, nimeshalihubiri asubuhi na nitalihubiri mchana, nitalihubiri na usiku. Wale ambao ni wapenzi wa Baraka TV, asubuhi tumeshakutana, tumeshahubiri huko. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tukasome Mithali sura ile ya 30. Tumepata wote, tumepata wote, mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 9. Katika Utatu Mtakatifu ninasoma neno la Mungu linasema hivi. Mithali 30 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umasikini wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakutukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe masikini sana nikaiba na kulitaja jina la Mungu wangu bure, nikalitaja bure jina la Mungu aliye hai. Mambo matatu mtumishi wa Mungu aitwaye Suleimani akatafakari akasema, ee Bwana, nataka niende kuomba, lakini katika eneo hili la kuomba ninayo mambo matatu nikuombe. Jambo la kwanza, Jehova, unijalie kuondoka kwenye roho ya ubatili na uongo, ili niseme kweli siku zote za maisha yangu. Unijalie kusema katika kweli na unijalie kuondoka kwenye roho ya uongo. Hili ni hitaji langu la kwanza. Nilipokuwa nasoma mstari huu nikawa na tafakari nyakati za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kutangaza maadui wa taifa hili, akasema tunao maadui watatu wa taifa. Adui namba moja katika taifa hili ni hali ya umasikini. Huyu ni adui wa taifa. Lakini adui wa pili akasema, adui mwingine anaitwa maradhi au magonjwa. Huyu ni adui mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akaendelea kulitesa taifa. Adui wa tatu, nadhani mnakumbuka eti alisema ni nani? Hapo mimi kwa utawajua tu. Ni nini? Adui gani anaitwa? Ujinga eti. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wako wangapi? Watatu. Adui namba moja, adui masikini. Adui namba mbili, adui maradhi. Adui namba tatu, adui ujinga. Akasema hawa watalitesa taifa, na Watanzania tuingie vitani kila kunapokucha kukicha. Ukijifunua kwenye shuka lako ukumbuke tunao maadui watatu tunaopambana nao. Adui namba moja ni adui ujinga. Yaani mtu kama amesoma utafikiri hajasoma, anaweza kutokea kanisani hana hata Biblia, ila kusoma anajua. Ujinga haujawahi kumuondoka tangu baba yake alipompeleka shuleni darasa la kwanza na la pili. Nichungulia adui yako alafu useme moyoni mwako, na huyu ndiye yule yule.
Kama unamuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Adui namba mbili akasema ni adui maradhi, adui anayeitwa magonjwa. Huyu atatunyanyasa. Kwa nini? Wakati mwingine kabla haujajipanga na kabla hujafikiria kwenye ulimwengu huu, unakamatwa ugonjwa usioweza kupona, na hatua kwa hatua kadiri siku zinavyoendelea ndio unaanza kuselelekea kwenda wapi? Kwenda kaburini. Kwa hiyo huyu ni adui wa ajabu sana, anaweza akaibadilisha historia ya familia yako, kufumba na kufungua. Adui ugonjwa akiingia ndani ya mwili wako anaweza kusababisha muda wowote usio uzani wewe wala ndugu zako wala jamaa zako, ukaondoka kwenye ulimwengu huu, ukaacha mipango yako, ukaacha maono yako, ukaacha chochote ulichotarajia. Unaweza ukaacha wingi wako mzuri ulioupenda, unaweza ukamwacha mume wako bila kutarajia, unaweza ukamwacha mke wako bila kutarajia, unaweza ukaiacha kwaya yako pendwa unayoipenda kuimbia. Adui ni adui wa ajabu sana. Mtumishi wa Mungu Sulemani akasema, Bwana, nimegundua kwa kweli kwa adui huyu anaitwa kifo, kabla sijafa Bwana nijalie mambo matatu nikuombe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaongeza akasema, adui mwingine wa ajabu ni adui masikini. Adui huyu na yeye ni wa ajabu sana, na kumfukuza huyu adui ni kazi ngumu kweli kweli. Adui anayeitwa masikini, umasikini ni kazi ngumu sana. Ndio maana hata size element za umasikini, urudi nyumbani tupige picha. Si umeondoka nyumbani ete? Si umeviacha viatu vyako vilivyo katika soli? Si vimo ndani? Bwana Yesu asifiwe. Viatu vyako vilivyo katika soli sina vyajua vipo ndani ya nyumba yako. Yaani mpaka hivi ninavyoongea na wewe umeacha TV ya chombo size iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ajabu kuliko zote, mpaka brazia zilizotoboka nazo zimo ndani umeziweka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sulemani akasema, anakaza anasema hivi, Bwana natamani nikuombe mambo matatu kabla sijafa, unijalie Bwana, niondoe kwenye roho ya ubatili na uongo, unisaidie Mungu wa mbingu na nchi, uniondoe kwenye roho ya umasikini wala ya utajiri, niwe hapo katikati katikati, nisiwe tajiri sana wala nisiwe masikini. Na ameweka sababu, ameweka reason hapo, amesema nikiwa hapo katikati nisiwe masikini sana wala nisiwe tajiri sana, nipate nafasi ya kula chakula kilicho kadiri ya uwezo wangu. Chakula nipe chakula ambacho kinaweza kupatikana kwa mikono yangu. Nikafanya kazi, nikaenda shambani, nikalima, nikafanya biashara, nikajichunia chakula, nipe niwe na chakula cha kadiri ya kwangu mimi mwenyewe. Siku moja nilisema, nikasema mimi nimefanya research tangu nimefika hapa Mpanda. Nilipofika hapa Mpanda nilikwenda kwenye makabila ya Kibende Bwana. Makabila ya Kibende, ukienda kuposa binti wa Kibende, ukaenda kuposa binti wa Kiha, unataka kuoa, ukaenda kuposa binti wa Kinyamwezi, unataka kuoa, hauwezi ukafika nyumbani kwa Muha, ukafika nyumbani kwa Mbende, ukafika nyumbani kwa nani, kwa Mbende, akakwambia mimi Bwana posa binti yangu hapa, ninamposesha nguruwe 5. Hakuna posa hizo kwa Wabende, hakuna posa hiyo kwa Wanani. Lakini unaweza kushangaa mabinti wa Kibende, baba anaweza kukataa posa ya ng'ombe ya nini, ya nguruwe ngapi? Nguruwe 10, nguruwe 20, lakini anahonga mshikaki wa nguruwe tu. Binti anahonga mshikaki wa nguruwe, watu wanahonga mshikaki ya nguruwe. Baba anaweza akakataa posa ya nguruwe 10, akasema sisi Wandani hatuposagi nguruwe, sisi Wanyakyusa. Huwezi ukaenda kwa Mnyakyusa unataka kuoa, unasema nimeleta nguruwe 3, huwezi kupewa binti. Kama ni kwa Wasukuma kwenye unapigwa na fimbo, unaondoka unakimbia. Lakini ajabu kuliko yote,
Kwenye ulimwengu huu, binti baba anaweza kukataa nguruwe 3, 4, 5 mpaka 10, lakini binti anaomba mshikaki wa nguruwe. Chakula cha kadiri ya uwezo wangu unipe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Chakula cha kadiri ya uwezo wangu unipe. Ukinijalia chakula cha kadiri ya uwezo wangu, nitafika mahali, anasema nitakuazimisha wewe Jehova, na jina lako Mungu nitakapokuwa ninalitaja, nitalitaja kwa sababu Bwana umetenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nataka nikupe ushauri asubuhi ya leo, jishushe mikononi mwa Mungu. Na yeye alipata ufunuo akasema, kwa nini? Kwa sababu nataka niweke hizi sababu. Kwa nini? Kwa sababu kabla sijafa, ndio maana nataka nikuombe. Kumbe tukiwa tumekusanyika asubuhi ya leo kama hivi, na tunapokuwa katikati ya mwaka huu, mwezi wa 6, Jumapili ya kwanza, ni lazima ujitafakari, wewe ni nani mpaka Mungu amekuacha? Kwa sababu kifo chenyewe kipo tu. Na uzuri, hata kama hujawahi kufikiria, wachonga masanduku wenyewe walishakudanganya tayari. Na kama unadhani mimi nakudanganya, tukimaliza ibada ufuate hii barabara ya kuelekea hospitali. Ukifika hospitali ushuke pale chini, halafu wewe unapita unaangalia upande wa mkono huu, utaona sanduku lako liko hapo linakungoja. Liko la saizi yako, sio kwamba walikuja nyumbani wakachukua tepu wakakupima. Walishakudalalia tayari. Na uzuri kikohoa hicho hicho wala hakikuacha. Unaweza ukakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla haujafa, jiweke mikononi mwa Mungu, umwambie Jehova, kwa haya niliyoyatenda yaliyo kinyume na mapenzi yako Mungu wangu, asubuhi ya leo ninayatubia. Mungu nisamehe, Mungu nirehemu, maadamu umenijalia, maadamu umenipa uzima huu. Jehova Shama, jana yangu ilikuwa jana ya kuhongwa, jana yangu ilikuwa jana ya wizi, jana yangu ilikuwa jana ya uongo, lakini asubuhi ya leo Mungu wangu nijalie, nirehemu Bwana, ukanisamehe. Ndio maana katika somo la siku ya leo neno kuu linasema, Bwana anatamani sana moyo uliotubu, wala sio sadaka. Bwana anataka moyo ulionyenyekea, moyo uliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Neema ya Mungu ikutunze, Mungu akuonekanie, Mungu akufunike. Usimame juu kwa miguu yako mwenyewe. Simama. Mataifa yote yatakusanyika mbele Bwana. We waliokoka watakusanyika mbele. Oh, watamwimbia Yesu, ndio Bwana, ndio Mungu wangu. Oh, Bwana, nisaidie kuimba. Watamwimbia, nisaidie kuimba kwa moyo wenye kicho na moyo wa unyenyekevu mbele za Mungu, kana kwamba kweli tutahudhuria mbele za Bwana. Wewe tutamwimbia Yesu Lord, ndiyo Bwana, ndiyo Jehova Shama, ndiyo Baba yangu na Mungu wangu. Haleluya. Ukiwa umefunika macho na unatamani niombe na wewe, uko kwenye ibada hii, ukasema Mungu, maadamu umenipa siku ya leo niombe, na kwa neno hili kabla sijafa niwe na jambo la kukwambia Mungu wangu, maisha haya niliyoyaendea yamekuwa kinyume na mapenzi yako. Parapanda ya Mungu ikilia leo, wewe utabaki, lakini Mungu wa rehema, Kabla ya kutaka sadaka anataka rehema kwanza. Unaweza ukapita mbele ukaomba pamoja na wewe, ukafanya matengenezo mbele za Mungu. Mungu wangu ni rehemu, Mungu wangu nisamehe. Na Mungu mwenye rehema sana siku ya leo anaweza kukurehemu. Chukua hatua uje, chukua hatua uje. Nasema na mtu mmoja tu hapa, chukua hatua uje, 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 chukua hatua. Tutamwimbia oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Wewe watamwimbia Yes Lord, ndio Bwana. Oh Bwana, haleluya. Chukua hatua pia, kita uje hapa, upite hapa mbele kabisa kwenye madhabahu huko juu. Njoo usimame hapa. Wachungaji, chukua hatua uje. Wachungaji njoo. Wachungaji njoo. Kama unaweza kuna mtu mmoja na yeye anasikia kwa ajili ya sadaka hii ya kununua IC, anasikia na yeye kwamba na mimi naweza nikaunga hapo nikaweka, kama ni 50 ni laki, na wewe ukasema na mimi naweka tu hapo hapo. Hii ni IC tayari imejitosheleza, lakini na wewe unasikia kuungana hapo kwamba na mimi naweza nikaachilia sadaka yangu hapa, nikualike na wewe njoo. Njoo. Moyoni mwako unasikia. Wale ambao mmepita niombe kwa ajili yenu, mkae hapo hapo, msije huko, usibadilishe connection.
Mtu akinunua jogoo nasema na mimi naongezea. Umenunua jogoo na mimi naongezea.
Yes.
Hebu katika IC na wewe ongezea.
Mfanye duara hapa, fanyeni duara, simameni hapa.
Utasema na wewe utatoa kiasi gani katika hiyo IC?
Simama hapa kwa duara. Watumishi wa Mungu tuwazunguke hapa.
Hebu njoo
Watumishi wa Mungu tuwazunguke hapa.
uongezee katika kununua IC.
Watumishi wa Mungu tuwazunguke hapa. Funika macho yako. Useme maneno haya. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Asubuhi ya leo nimelisikia neno lako, na kabla Bwana sijafa, natamani nifanye connection na maombi haya na wewe, ee Bwana Mungu, ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu mbele za macho yako. Unirehemu ee Bwana sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu aliye hai. Wewe ni Mungu ambaye unasikia moyo wangu na maisha yangu ninayakonekti kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu. Funika macho yako. Baba yangu na Mungu wangu, kwa jina la Yesu ninawasogeza mikononi mwako watu hawa Bwana, kwa rehema zako na kwa huruma zako nyingi, uwatunze, uwalinde, uwafunike kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho adui amecreate hapa na kila roho ambazo shetani amezitengeneza, kila madhabahu ambayo ameijenga iliyo kinyume na mapenzi yako, inayoamua kinyume na mapenzi yako, inayotenda kinyume na mapenzi yako, roho ya uchungu, roho ya huzuni huko ndani mahali kwa watu hawa, e Bwana, na achilia upanga upite, upanga utembee Bwana, upanga wa Roho Mtakatifu utembee kwa kadiri ya wingi wa rehema yako katika jina la Yesu. Shetani uliyekamata, uliyeshikilia, anza kuachilia kwa damu ya Yesu, toka achilia kwa moto wa Mtakatifu. Mungu wangu aliye hai, kaa pamoja nao, fanya maskani kwao, fanya makao hapa, fanya makao hapa, fanya makao. Roho Mtakatifu, fanya makao Bwana, fanya makao ndani yake, fanya makao. Mungu, ninakusemesha kwa jina la Yesu, ninakuita Bwana, ninakusemesha kwa damu ya Mwana Kondoo, fanya makao, fanya makao, fanya makao. Kila roho mbaya, roho za adui shetani, kwa moto wa Roho Mtakatifu, toka kwa mtoto huyu, toka huko ndani, achilia kwa upanga ukatao kuwili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu aliye hai, wewe ni Mungu unaishi, unamiliki, unatawala. Amen. Kakae Baba Askofu.
Unayesikia sala na maombi yetu, tupo hapa.
Tunaweza kuomba, tunaweza kuomba.
Ukisema asante kwa ajili ya ufunuo uliopitia kwa mchungaji Machibya kutaka kanisa hili liwe na IC.
Ndiyo Bwana, asante Mungu wangu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mungu wangu, kwa kadiri ya wingi wa neema yako.
Watumishi wako wanapokutumikia katika ibada wasipate joto, wapate hewa ambayo imerekebishwa sawa na mahitaji yao.
Asante Mungu wangu, asante Jehova, asante Bwana uzima, kwa kadiri ya wingi wa neema yako. Neema yako Bwana iwatunze watoto wako, iwafunike wanao, iwatamie e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo.
Mtumishi wako Kita amejitoa kununua IC hiyo. Asante Mungu, umembariki na zake, umebariki watoto wako katika Baba.
Mungu wa mbingu na nchi, watu hawa madamu wamependa, watu hawa wako tayari kuachilia sadaka kwa kadiri ya wingi wa neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wangu aliye hai, kila roho mbaya, roho za shetani, mipango na mikakati yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, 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 kwa jina la Yesu.
Asante sana, amejitoa wako wamejitoa na Kita ili kuweza kuweka IC wetu, ninaomba Mungu wetu roho ya umasikini kwa ajili ya watoto wako ikatoweke kuanzia sasa, wakamfanya wako na
Mungu wabarikie, wafungulie milango ya baraka. Wanafanya biashara hawa, wanafanya kazi zao hawa, wameajiriwa hawa Bwana, kwa rehema zako na kwa huruma zako, kwa kadiri ya wingi wa neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wangu aliye hai, wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, wewe ni Baba uzima, kwa mkono wako wenye nguvu na uweza, kwa kadiri ya wingi wa neema yako, usimame Mungu wangu, usimame Jehova, usimame kwa damu ya Mwana Kondoo, usimame Bwana, usimame Mungu wangu, usimame Jehova, uwakumbuke watu hawa kwa rehema zako.
Wakuone kwa upya katika maisha yao kupitia sadaka hii ambao wameitoa katika kanisa lako.
Yes. Yes.
Naomba nikushukuru katika jina lako Yesu. Damu yako iwafunike, wawe na afya, wakutumikie kwa furaha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana Baba Askofu. Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Mshangilie Yesu. Yes, Mungu awatunze, Mungu awatunze.
Haya,
Ila Baba pokea.
Haleluya, haleluya! Makofi mengi na vigelegele. Asante sana, tunashukuru kwa ajili ya huduma ya mahubiri, lakini kuihitimisha ambayo itaambatana na kuna sadaka ambayo ni zaka, lakini kuna mfuko wa maendeleo ya area mission, na kisha tutatoa sadaka, tutatoa shukurani kwa ajili ya tendo kuu la kumsimika mwenyekiti wetu wa area mission. Kwa hiyo sasa hivi nitaomba mwenyekiti kutoka wilaya ya Ziwa Rukwa kule, utaomba kwa ajili ya hawa wanaokwenda kupita mbele kwa ajili.
Mungu ni Mungu wa miujiza. Ujumbe umetoka kwa mchungaji Machibya, uwe na IC. Mungu alikuwa anataka IC iwepo hapa, akamtumia mchungaji Machibya, lakini na mteule wake ndugu yetu Kita, kumbe alikuwa na 400,000 pale pale. Hizi hapa. Hebu tumshukuru Mungu kwa makofi mazito matatu. Uliyeungana na Kita usirudi nyuma. Kile ambacho umekusudia wewe ukitoe kama kilivyo. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Amemuunga mkono Kita kwa shilingi 10,000.
Asante sana.
Maana yake mkitoa na nyinyi wengine vizuri, tunaweza tukaweka IC hapa, tukaweka na nyingine pale, tayari kanisa likawa limeshatulia na kutulia, joto likaondoka kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo wale ambao mko tayari, pelekeni sadaka kwa katibu na mtatangazwa. Ukitoa itatangazwa, ukitoa itatangazwa, alafu itawekwa. Kwa hiyo kama ni 400,000 kweli, basi katibu Jumapili uwe na IC hapo. Kesho Jumatatu wataalamu washughulike. Maana yake bado za ufundi tu hapo, na wengine watatoa. Mnaweza mkakopa za ushirika mkaweka IC hapo, watu watakapokuwa naendelea IC Jumapili kaweka. Jamani, mbarikiwe na Bwana watu wa Bwana.
Amen.
Asante sana Baba Mchungaji Matibya kwa ufunuo huu.
Asante sana, asante sana. Basi niombe wale waweze kusimama hapa kupita mbele na sadaka zenu za zaka pamoja na mfuko wa maendeleo. Niombe tuende kwa wakati. Karibu baba mwenyekiti kutoka wilaya Ziwa Rukwa.
Waendeleza wanapomalizia kutoa wengine.